Wananchi, iko hivi,
The Purple Estate Balabala TV ipo hapa kwa ajili ya kuhakikisha na ripoti na kukusogezea trends na latestupdates miongoni mwa matukio ambayo yanaendelea kujiri kadri muda unavyokuwa unasogea. Mchome Mapovu, shabiki wa Simba, mwanachama wa Simba huyu ambaye amekuwa kwa mara zote akizungumza na kuonekana zaidi katika matukio ya Young Africans, iwe ni katika matamasha yao makubwa kama Yanga Day, maandalizi ya kuelekea kucheza michezo tofauti tofauti, ikiwa ni kutoa ubingwa wa kombe fulani, maybe ligi kuu au kombe la shirikisho, na sehemu nyingi ambazo ameweza kuonekana za shughuli za Yanga, akiwa pamoja pia na msemaji Ali Shabani Kamwe pamoja na Engineer Hersi Said. Kitendo cha Ahmed Ally, semaji wa Simba, kuhamasisha mashabiki wake na wadau wa Simba wakati wanafanya tamasha lao kubwa zaidi, paredi la ubingwa wa kombe la shirikisho la CRDB, walipofika Jangwani, alitoa taarifa kwamba wakachimbe dawa na watu wakaweza kufanya fujo pale, kukojoa na wengine kushusha vitu. Ndio maana Mchome Mapovu ameweza kujitokeza leo na kusema kwamba hili kama Young Africans wana kila sababu ya kulipa. Watalipa vipi? Anahamasisha kwamba mwakani watapopata ubingwa wafanye paredi la kwenda pale makao makuu ya Simba na nyumbani hata kwa Ahmed Ally, na yeyote yule ambaye ni mwoga ahakikishe anafanya mambo yake kwenye mfuko, alafu wataenda kutupa pale. Hem, tumsikie hapa Mchome Mapovu nini ambacho anakizungumza.
Paredi ya msimu ujao, kila shabiki wa Yanga ambaye hawezi kunya hadharani, hakikisha unakuja na poti lenye mavi. Yaani mkifika pale Msimbazi ni sherehe ya mapoti. Yaani ni kurusha wa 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 wa. Yaani unakuja na poti, kama huwezi kunya hadharani unakuja na poti. Lakini kama paredi itaanzia kwa Ahmed Ally, mimi nakunya hadharani. Kisasi cha mashabiki wa Yanga itakuwaje? Msimbazi pale guys, ofisi nyingi zimepangishwa. Wananchi, paredi ya msimu ujao ianzie kwenye ofisi za Ahmed Ally. Yaani kama kunya, watu waanzie kunya pale kwenye ofisi ya Ahmed Ally. Yaani msimu ujao paredi isianzie TFF wala airport. Tutafute ofisi ya Ahmed Ally iko wapi? Ile anauzauza magari pale, watu waanzie pale. Guys, mnakunya kuanzia kwenye magari yake. Yaani hayo magari mkikuta amepaki pale nje anauza, mnakunya kuanzia pale. Mkimaliza mnakunya ofisi ya Ahmed Ally, mnapaka kwenye vioo. Mkimaliza kama amefunga mnavunja mlango, mnakunya hadi ndani. Kuba babake. Wanye, si wamewachokoza? Wamewaona mko kimya, wamewachokoza wanye. Guys, nitafarijika sana kama mtaenda kunya kwa Ahmed Ally. Yaani sio kuchimba dawa, mnaenda kunya. Kuna kuchimba dawa na kunya.
Naam, kama ambavyo tumemsikiliza Mchome Mapovu, huo ndio uhalisia wa utani wa jadi ulipofikia kati ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya wananchi Young Africans Yanga dhidi ya Simba.
Kwa hiyo kama huwezi kunya hadharani, kunya kwenye poti njoo nalo.
Kuna muda wanatoka katika mazingira ya utani ambayo yanaleta hamasa pia na burudani kwenye football, na inaweza ikatokea ujenzi wa chuki na wao kuwa na migogoro ambayo huenda pengine isiwe na faida hata huko mbeleni, na ndio maana tunaona kuna baadhi ya vitendo wakifanya hasa hawa management ya habari na mawasiliano huwa wanafungiwa. Tumeshuhudia pia Rais Engineer Hersi Said na kamati tendaji pamoja na viongozi wengine wa Yanga tayari wameshaitwa na TFF, kamati ya maadili. Kuna lipi labda ni nje ya haya mambo mengine ambayo huwa yanatokea, lakini masuala hayo hayo ya kinidhamu ambayo pia yanaendelea. Wakati huo Ahmed Ally kupitia mahojiano interview aliyofanyiwa katika kipindi cha jana na leo na waandishi wa habari akiwemo msemaji wa zamani wa klabu ya Simba Haji Sante Manara, anasema yeye hakuwa na maana ya kwamba wachimbe dawa kwa maana ya kukojoa wala kujisaidia. Alikuwa na maana kwamba akachimbe dawa kwenda kuchimbua, wakiamini Young Africans wana mazingira ya kutumia dawa na uchawi ili wao washinde katika mechi zao. Hili lina uhalisia kiasi gani na likoje? Endelea kuwa karibu zaidi na The Purple Estate Balabala TV kujua zaidi yale ambayo yanaendelea. Kama kuna kesi na adhabu yoyote ile ataweza kupewa Ahmed Ally. Kama kuna shutuma, lawama pia watatupiliwa mashabiki wa Simba na wadau waliofanya matukio hayo ya fujo makubwa zaidi pia yanatarajiwa, wakisema ni hasira na kero kwenda kwa Engineer Hersi pamoja na GSM kuhakikisha wanajenga Haraka sana kiwanja ambacho kimekuwa ni ndoto ya muda mrefu zaidi ya mashabiki wa Young Africans. Nenda pale Instagram, andika Kizazi Juaji, andika Don Balabala, ni follow ili tuweze kushare mambo mbalimbali, ikiwa ni sehemu ya michezo, burudani mbalimbali, tuweze kuelimika, kuburudika pamoja na kushare mambo mengi zaidi. Let's go.